Simba Sports Club wametolewa kwenye Mapinduzi dhidi ya Azam, amefungwa mchezo miwili mtawalia.
Yeah.
Simba wabovu kaka, watu wanasema hivi.
Of course kama mashabiki wa Simba hawawezi kuelewa elimu ambayo tunakuwa tunatoa baadhi ya wachambuzi, basi hawatakuja kuelewa tena. Umeona, mi ninazungumzaga mara kibao tena, mimi nawaambiaga ukweli kabisa kwamba Simba ni klabu ya mradi, sio klabu ambayo unaweza ukasema ina uwezo wa kukompiti kwenye level kubwa ya kimataifa. Simba ni klabu ya mradi. Simba ni klabu ambayo inaokota okota wachezaji huku na huku kwa ajili ya kuja kuunganisha na wapate huyo kocha ambaye atakayekaa kwa muda mrefu ili kuweza kupata huo ubora. Simba issue ya kufukuza fukuza makocha, leo anakuja kocha huyu, kesho kocha yule, hii lazima itawaathiri kwa sababu Simba ni klabu ya mradi. Aina ya wachezaji waliokuwa nao hawana hiyo quality ambayo watu wengi wanawadanganya. Mimi nimezungumza mara kibao na nilizungumza kuhusiana na hata kufukuzwa kwa Dimitar Pantev, nikasema kile ni kichaka. Kocha akija akimwangalia Joshua Budo Mutale, umeona, akimwangalia mtu kama Jean Charles Ahoua, akiwaangalia wakina nani hawa, wakina Alassane Kante, hawawezi kumpa kile ambacho anachokitaka. Yaani kocha ambaye anajielewa, yani kocha ambaye unajua kabisa huyu ni kocha ambaye anahitaji labda mashindano makubwa labda ya kimataifa. Hawezi kuja Tanzania akafundisha Simba, sijui Yanga, sijui Azam, akaja akafundisha mpira wa Tanzania. Ni ngumu kutokana na aina ya wachezaji waliokuwepo. Sasa ukiwaangalia Simba kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao, wanahitaji kocha wa mradi. Hata Steve Barker mwenyewe nafikiri ilikuwa ni sahihi sana kuyapata haya mashindano ya Mapinduzi, kwa sababu ye mwenyewe atakuwa amejionea kile ambacho alikikimbia Fadlu Davids. Ye mwenyewe atakuwa amejionea kile ambacho viongozi wa Simba waliweza kumhukumu mtu kama Dimitar Pantev. Simba wanahitaji muda kuweza kuseto na kuweza kupata huu ubora. Simba wanahitaji kuingia sokoni kutafuta angalau, mimi nishasema wachezaji hata wanne au watano wa bilioni mbili mbili ili kuja kuifanya Simba Sports Club kuwa bora zaidi kwenye lile eneo la kiungo cha ushambuliaji mpaka cha ushambuliaji. Simba leo wamecheza vibaya mno. Kama kuna siku ambayo Simba wamecheza hovyo, wamecheza vibaya na ulikuwa uoni wapi wanaweza wakaifungua Azam wakapata magoli, hakuna maswali magumu kwa sababu Azam FC yenyewe imecheza na mabeki ambao ukiangalia sio regular starter. Walikuwa na Lameck Lawi na Twaribu Nur ndio wameweza kumzuia Jonathan Sowah. Lameck Lawi na Twaribu Nur, bwana mdogo kutoka timu za vijana, ndio ameweza kumzuia nani? Jonathan Sowah. Lakini kama haitoshi, Azam FC leo hii wameanza na wakina Kibeku kwenye eneo la winga. Umeona? Baadaye wakaingiza tena vijana vijana wengine. Simba Sports Club inafungwa mechi ya pili mfululizo na Azam FC, ambayo Azam FC ukiangalia ilikuwa na vijana wengi kuliko wachezaji ambao wamekuwa wakianza. Sasa hapo ndo hayupo mtu kama Faisal Salum Feitoto Abdallah, hajacheza mtu kama Idi Suleiman Nado, hajacheza mtu kama Nasor Saaduni,
Lusajo Mwaikenda.
Lusajo Mwaikenda. Yaani ukiangalia kwa kifupi, Azam FC leo hii ilikuwa haijatimia na imeweza kuwafunga Simba ambao wao ukiangalia kwa kiasi kikubwa kile kikosi kile ndio kikosi cha kwanza. Yaani pale mtoe Suleiman Mwalimu ambaye hata yeye mwenyewe ilikuwa ni ndondokela ndondokela kupata nafasi. Shomari Kapombe ambaye watu wengi tunafahamu kabisa umri wa Shomari Kapombe unaenda, Simba hawezi kufanya nini? Hawezi kumtegemea maishani mwao wote. Huo ndio uhalisia. Kuna eneo atafika atakuwa amestaki tu. Alafu muondoe nani? Morris Abrahamu ambaye pia na yeye ni ingia toka, alikuwa ingi. Kibu Dennis Prosper ambaye pia na yeye mwishoni tulikuwa tunaona hapa katikati mambo kidogo hayapo sawa na kuna ofa zimekuja. Umeona? Ukiwatoa hao Simba unaona ndo ile, yani unaiona kabisa Simba. Yani mimi nilitegemea leo wachezaji wangeonyesha performance bora kumshawishi kocha. Sikufichi. Leo mimi kama ni Steve Barker, Asilimia karibia 70 ya kikosi kizima mimi nakata. Yaani kama kungekuwa kuna huo uwezekano wa kupata hiyo fedha, ningeenda kuambia viongozi wa Simba, sikieni nyinyi, mtafukuza makocha 200 hapa, ila kama kweli mnataka hii Simba ifanikiwe, nipeni muda mimi Steve Barker niwatengenezee Simba mpya, mradi mpya, kwa sababu wachezaji mlokuwa nao wengi ni average ambao kiuhalisia ukiangalia wanahitaji muda kuweza kuwafanya nini, kuweza kuwaunganisha. Kwa kwangu mimi nafikiri leo ni assignment tosha ya Steve Barker kujua ni aina gani ya kikosi walichokuwa nacho Simba. Na Simba wanapaswa kujua, mashabiki wa Simba wanapaswa kujua kufungwa mechi mbili za klabu bingwa barani Afrika ilikuwa kosa la kocha. Kocha kuna muda alikuwa anaanzisha washambuliaji wanakosa magoli kama 200. Haya, leo kocha hayupo, kaja Steve Barker kamwanzisha Jonathan Sowah mwanzo mwisho. Lakini kama haitoshi pia kaleta na Baraka Mwangosi. Sisi mshambuliaji Baraka Mwangosi. Lakini kama haitoshi pia kaingiza na nani, na Steve Desse Mukwala. Washambuliaji wote watatu. Haya, goli liko wapi? Mwalimu alikuwa anajaribu kufanya utundu utundu Dimitar Pantev kuweza kupata at least magoli. Simba walikuwa wanatengeneza chances kibao. Lakini leo ulikuwa ukiangalia Simba, si wanacheza na mshambuliaji. Wanatengeneza wapi nafasi Simba Sports Club? Ulikuwa uoni zile nafasi clear chances ambazo walikuwa wanatengeneza hapa katikati, zile nafasi za wazi ulikuwa uoni. Kwa hiyo sometimes mashabiki hawapaswi kutia pressure viongozi. Mwisho wa siku hao viongozi wenyewe kwa sababu wanatoka kwa hao mashabiki na wenyewe wanaingia mkenge kwa sababu hawana watu wa ufundi, sijui wakurugenzi wa ufundi hawana na kadhalika. Mwisho wa siku wanafanya maamuzi ambayo yanawagharimu. Kwa kwangu mimi nafikiri leo ulikuwa ni mtihani na kilikuwa ni kipimo sahihi kwa mwalimu Steve Barker kujua ni aina gani ya kikosi ambacho amekirithi, ni aina gani ya kikosi ambacho ataenda kucheza nacho mchezo wa kwanza dhidi ya Esperance de Tunis Januari hii 24. Hasa fikiria Simba wanaenda Tunisia na kikosi kama hichi, Joshua Mutale Budo, mbele mshambuliaji Baraka Mwangosi.
Yule mtakibu.
Hamtaki ndo la Simba.
Pengine Kabwe,
Baraka Mwangosi. Sasa tuongee ukweli. Kikosi hichi unaona jinsi ambavyo walivyocheza Simba, wanaenda kucheza na Esperance de Tunis tarehe 24. Unamlaumu nini mwalimu? Tukiwaambia ukweli watu wanatutukana. Lakini honestly speaking, kuna muda inabidi waache walimu wafanye kazi yao, wawatengenezee hiyo miradi, kwa sababu Simba hawawezi kusajili mchezaji wa bilioni 5, Simba hawawezi kusajili mchezaji wa bilioni 10, ni uongo. Simba hawawezi kusajili mchezaji wa bilioni 1, ni uongo. Simba wanasajili wachezaji average ambao wanahitaji kocha wa mradi ambaye anaweza kawaunganisha. Sasa leo ni somo, inabidi wamuache Steve Barker awatengenezee timu. Viongozi zao la mashabiki, viongozi wao, viongozi wa Simba wamwache Steve Barker. So walimfukuza Dimitar Pantev kimakosa, wamuache Steve Barker awatengenezee timu, waache ujanja ujanja. Tanzania hakuna klabu ambayo inaweza ikachukua mchezaji mmoja moja kwa moja akaingia kwenye kikosi akamridhisha kocha. Mimi nakataa, never ever. Huo ndio uhalisia.
lakini wenyewe wanaamini wana kikosi bora zaidi kwa maana wachezaji ambao wamewasajili.
Mimi na wewe tumeshuhudia mechi. Nimekutajia hapa Azam FC walikuwa na wakina Rafael Kibeko, Twaribu Nur, beki hiyo, beki ya Lameck Lawi. Simba Sports Club mbele Jonathan Sowah, Steve Desse Mukwala. Simba Elie Mpanzu Kibisawala amemalizwa uroto, hamna kitu kwenye magoti. Yaani ameendelea kuwa mchezaji machachari kuliko kuwa hatari. Sio vizuri. Hajafika kwenye ile level ambayo mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanawishi siku moja kumuona mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini kama haitoshi pia huyo Jonathan Sowah ambaye alotoka msimu uliopita Singida Black Stars mpaka hivi sasa ukimwangalia bado hakupi huo ubora. Wanaenda kukutana na Azam FC ambayo imechanganyika vijana na kidogo wachezaji ambao ni senior. Sasa kama Himid Mao Mkami anaenda kulikamata dimba, wewe umeenda kumsajili mtu kama Alassane Kante mzito kama uji, umeona, na bado anashindwa kukamata dimba. Kaka, unaweza vipi kutoboa? Wasiwadanganye. Narudia tena, mimi nimekuwa mstari wa mbele kuambia mashabiki wa Simba na wapenda mpira wote Tanzania kwamba Asitokee mtu akawadanganya kwamba Simba ina wachezaji bora ambao wana uwezo wa kuutikisa mpira wa Afrika. Ni uongo. Ni uongo. Wachezaji waliokuwa nao Simba ni wa kawaida ambao quality yao wanaweza wakaenda wakakompiti kwenye level fulani. Sasa kama kweli Simba na viongozi wa Simba wanahitaji kukompiti kwenye hiyo level kubwa, basi waingie sokoni hivi sasa kumsupport Steve Barker. Waingie sokoni, waende wakasajili wachezaji ambao wana hiyo quality kubwa kuweza kucompete kwenye hiyo level. Lakini kwa kutegemea hawa wachezaji wakina Joshua Mutale, sijui wakina Jean Charles Ahoua, wakina Elie Mpanzu, fullback David Kameta Duchu, kaka mimi nakuhakikishia watafukuza kila kocha.
Lakini kwa sasa Kabwe wanawezaje kufanya hivyo sasa? Na dirisha dogo wachezaji ni wachache ambao wanaweza wakaingia.
Mpira wetu wa Afrika unaweza ukasajili hata wachezaji 10 dirisha dogo na bado ukafanya vizuri. Mpira wetu wa Afrika unaweza ukasajili hata wachezaji hata na bado ukafanya vizuri. Sio vizuri?
Wewe msimamo wako ni kwamba wachezaji waliopo Simba hawatoshi.
Kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji na kutajia Joshua Mutale alipofika hawezi kuwapa Simba kitu kingine kipya.
Mpanzu.
Unaweza ukampa muda, inawezekana labda ni fomu imetetereka. Sio vizuri. Nani mwingine? Jean Charles Ahoua. Narudia tena, pale alipofika Jean Charles Ahoua hawezi kufanya maajabu yoyote ambayo labda wanasimba wanasubiri ayafanye. Labda atakuwa Chama. Ni uongo. Mimi nimezungumza mara kibao. Sio vizuri. Nani mwingine?
Nabi Kamara anacheza pia maeneo hayo.
Nabi Kamara talented player.
Kante.
Yaani Kante ni bora aanze Semfuko Chazi kuliko Alassane Kante.
Alassane Kante huyu wa mzee wa super pass.
Narudia tena, kwa namna ambavyo alivyokuwa mzito, kuna muda pasi zake zinapotea kirahisi. Ni bora aanze Semfuko Chazi kwenye eneo la kiungo. Kuna muda alipoingia Semfuko Chazi kwenye eneo la kiungo, alipocheza na Nabi Kamara, angalau kaona kiungo cha Simba kimefanya nini, kimetulia. Lakini akianza Alassane Kante kwenye eneo la kiungo, unaona kabisa Simba ni nzito, haipushi mashambulizi. Sasa yupo Alassane Kante, alafu yupo mtu mmoja anaitwa Shamu Karabwa. Shamu Karabwe. Shamu Karabu.
Kalabu.
Mzito. Hapa na hapa, footless yake mbovu. Simula vizuri. Ni ngumu kuweza kutoboa kwa staili hiyo. Simba wanahitaji wachezaji ambao wana uwezo wa kuishi kwenye yale matarajio ambayo wao wanayafikiria. Kama hawataki, inabidi wamwache kocha huyu Steve Barker, kwa sababu ni kocha wa mradi. Nishawaambia Steve Barker ni kocha wa mradi ambaye anahitaji muda kuweza kuifanya Simba ikawa kama timu kwenda next level, kwa sababu wachezaji waliokuwa nao ni wa level ya kati, sio wachezaji ambao wana hiyo quality kubwa ya kuweza kuitikisa Afrika. Ni uongo. Na ndio maana unaona wanaishi kwenye matarajio makubwa, lakini uhalisia unawakataa. Na ndio maana mimi nilikataa. Kwa nini unamfukuza huyu na Dimitar Pantev? Kwa nini unamfukuza? Mbona anafanya kazi nzuri, wamuongezee watu. Kwa mfano kama Dimitar Pantev angekuwepo, alafu Januari hii wangemuongezea watu, sio vizuri, wangekuwa hawajapiga hatua tano nyuma. Lakini hivi sasa kaja Steve Barker na yeye kaona atataka tu wamuongezee nini? Wamuongezee watu, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji mimi naamini baada ya mechi ya leo, baada ya hili kombe la Mapinduzi, kuna baadhi ya watu Steve Barker atawapiga panga kama vile sijui anakata nini.
Pengine tuzungumzie pia kwa upande wa Elie Mpanzu. Tumeona tangu msimu uanze watu kadri wanavyozidi kusema huenda wakamwona Mpanzu wale walimzoea, bado mpaka mechi za Mapinduzi anakuwa ni yule yule.
Yeah, true. Elie Mpanzu inawezekana kama kuna vitu kama vitatu hivi inawezekana vikawa vinamchanganya. Anaathirika moja labda na mabadiliko ya makocha ambayo yametokea hivi sasa Simba, sio vizuri eh? Kwa sababu alianza Fadlu Davids, umeona eh? Akaingia vizuri, akaanza kuonyesha performance nzuri. Lakini baadaye ameondoka Fadlu Davids. Hapa katikati akaja kwenye mechi moja akasimamia Medi Morocco. Hapa katikati akaja akaingia Dimitar Pantev, kaondoka, kaja Steve Barker. Sio vizuri. Sometimes pia mchezaji huwa anapitia kipindi kigumu kukiwa kuna mabadiliko ya makocha au kuna vitu ambavyo vinamtatiza.
Nje ya uwanja Elie Mpanzu Kibisawala, na labda inawezekana mapenzi, starehe, school, inawezekana labda vinamtatiza hivyo vitu, au inawezekana form kwa kipindi hichi imefanya nini, imedrop, imeshuka. Sasa anahitaji huyo kocha ambaye anaweza akamshika sikio akamwambia Elie Mpanzu Kibisawala, we daraja lako ni hili hapa, rudi hapa ndio unaweza ukafanikiwa zaidi. So mimi nikimwangalia ana kipaji, ila inawezekana hayo mambo ambayo nimeyataja hapo ndio yanasababisha afanye nini, ashuke. Lakini kipaji anacho Elie Mpanzu, na kama timu itatulia itaseto vizuri, mimi naamini ana uwezo wa kuleta hatari zaidi. Yaani ndio nikiangalia Simba hii, mchezaji ambaye ana kitu cha ziada zaidi ni Elie Mpanzu na Mohamed Bajaber. Yaani hao ndio wachezaji ambao wana kitu cha ziada. Yaani anaweza akakupa kitu cha ziada zaidi pale kwenye kiungo cha ushambuliaji. Ukija kwenye eneo la katikati mwa uwanja ni Nabi Kamara na bwana mdogo Semfuko Charles. Umeona hao wachezaji? Hao wachezaji wanaweza wakakupa kitu tofauti kabisa kwa sababu ya IQ yao ni kubwa ya mpira. Tofauti na wachezaji wengi ambao wako pale mbele pale kuanzia kwenye kiungo cha chini mpaka kuja kwenye kiungo kile cha ushambuliaji. Uoni.
Kama pengine tuzungumzie pia mchezo ulikuwa ni miongoni mwa mchezo ambao una kufikana kwingi, kwa maana ya kwamba rafu zilikuwa ni nyingi sana, lakini sivyo bahati, kadi nyekundu imekwenda kwa bwana mdogo Duchu ambaye ni mrithi wa Shomari Kapombe.
Kwanza bwana mdogo Duchu amefanya utoto sana. Kulikuwa kuna haja yoyote ya kuacha timu yake ibaki nusu, kwa sababu panic alienda kuifanya kumsukuma mwamuzi. Kwanza mwamuzi alifanya sahihi kabisa kumlima kadi ya njano, piga kadi nyekundu ya pili, toka nje, kwa sababu ulikuwa ni utovu wa nidhamu. Lakini pili, I say hii nchi ina mambo mengi sana. Ndio tayari jamani, tushaanza.
Kabwe yuko serious.
Mbona sema hivyo?
Amina, cha twende kazi.
Eti sema ukweli wako.
Eti ukweli wako yuko serious kweli?
Ah, twende basi.
Ah, twende kazi.
Usidanganye chochote.
Twende kazi, twende kazi.
Bana, Simba Sports Club wametolewa kwenye Mapinduzi dhidi ya Azam, amefungwa mchezo miwili mtawalia.
Yeah.
Simba wabovu kaka, watu wanasema hivi.
Of course kama mashabiki wa Simba hawawezi kuelewa elimu ambayo tunakuwa tunatoa baadhi ya wachambuzi, basi hawatakuja kuelewa tena. Umeona, mi ninazungumzaga mara kibao tena, mimi nawaambiaga ukweli kabisa kwamba Simba ni klabu ya mradi, sio klabu ambayo unaweza ukasema ina uwezo wa kukompiti kwenye level kubwa ya kimataifa. Simba ni klabu ya mradi. Simba ni klabu ambayo inaokota okota wachezaji huku na huku kwa ajili ya kuja kuunganisha na wapate huyo kocha ambaye atakayekaa kwa muda mrefu ili kuweza kupata huo ubora. Simba issue ya kufukuza fukuza makocha, leo anakuja kocha huyu, kesho kocha yule, hii lazima itawaathiri kwa sababu Simba ni klabu ya mradi. Aina ya wachezaji waliokuwa nao hawana hiyo quality ambayo watu wengi wanawadanganya. Mimi nimezungumza mara kibao na nilizungumza kuhusiana na hata kufukuzwa kwa Dimitar Pantev, nikasema kile ni kichaka. Kocha akija akimwangalia Joshua Budo Mutale, umeona, akimwangalia mtu kama Jean Charles Ahoua, akiwaangalia wakina nani hawa, wakina Alassane Kante, hawawezi kumpa kile ambacho anachokitaka. Yaani kocha ambaye anajielewa, yani kocha ambaye unajua kabisa huyu ni kocha ambaye anahitaji labda mashindano makubwa labda ya kimataifa. Hawezi kuja Tanzania akafundisha Simba, sijui Yanga, sijui Azam, akaja akafundisha mpira wa Tanzania. Ni ngumu kutokana na aina ya wachezaji waliokuwepo. Sasa ukiwaangalia Simba kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao, wanahitaji kocha wa mradi. Hata Steve Barker mwenyewe nafikiri ilikuwa ni sahihi sana kuyapata haya mashindano ya Mapinduzi, kwa sababu ye mwenyewe atakuwa amejionea kile ambacho alikikimbia Fadlu Davids. Ye mwenyewe atakuwa amejionea kile ambacho viongozi wa Simba waliweza kumhukumu mtu kama Dimitar Pantev. Simba wanahitaji muda kuweza kuseto na kuweza kupata huu ubora. Simba wanahitaji kuingia sokoni Kutafuta angalau, mimi nishasema wachezaji hata wanne au watano wa bilioni mbili mbili ili kuja kuifanya Simba Sports Club kuwa bora zaidi kwenye lile eneo la kiungo cha ushambuliaji mpaka cha ushambuliaji. Simba leo wamecheza vibaya mno. Kama kuna siku ambayo Simba wamecheza hovyo, wamecheza vibaya na ulikuwa uoni wapi wanaweza wakaifungua Azam wakapata magoli, hakuna maswali magumu kwa sababu Azam FC yenyewe imecheza na mabeki ambao ukiangalia sio regular starter. Walikuwa na Lameck Lawi na Twaribu Nur ndio wameweza kumzuia Jonathan Sowah. Lameck Lawi na Twaribu Nur, bwana mdogo kutoka timu za vijana, ndio ameweza kumzuia nani? Jonathan Sowah. Lakini kama haitoshi, Azam FC leo hii wameanza na wakina Kibeku kwenye eneo la winga. Umeona? Baadaye wakaingiza tena vijana vijana wengine. Simba Sports Club inafungwa mechi ya pili mfululizo na Azam FC, ambayo Azam FC ukiangalia ilikuwa na vijana wengi kuliko wachezaji ambao wamekuwa wakianza. Sasa hapo ndo hayupo mtu kama Faisal Salum Feitoto Abdallah, hajacheza mtu kama Idi Suleiman Nado, hajacheza mtu kama Nasor Saaduni,
Lusajo Mkenda,
Lusajo Mwaikenda. Yaani ukiangalia kwa kifupi, Azam FC leo hii ilikuwa haijatimia na imeweza kuwafunga Simba ambao wao ukiangalia kwa kiasi kikubwa kile kikosi kile ndio kikosi cha kwanza. Yaani pale mtoe Suleiman Mwalimu ambaye hata yeye mwenyewe ilikuwa ni ndondokela ndondokela kupata nafasi, Shomari Kapombe ambaye watu wengi tunafahamu kabisa umri wa Shomari Kapombe unaenda, Simba hawezi kufanya nini? Hawezi kumtegemea maishani mwao wote. Huo ndio uhalisia. Kuna eneo atafika atakuwa amestaki tu. Alafu muondoe nani? Morris Abrahamu ambaye pia na yeye ni ingia toka, alikuwa ingi. Kibu Dennis Prosper ambaye pia na yeye mwishoni tulikuwa tunaona hapa katikati mambo kidogo hayapo sawa na kuna ofa zimekuja. Umeona? Ukiwatoa hao Simba unaona ndo ile, yani unaiona kabisa Simba. Yani mimi nilitegemea leo wachezaji wangeonyesha performance bora kumshawishi kocha. Sikufichi. Leo mimi kama ni Steve Barker, 70% ya kikosi kizima mimi nakata. Yaani kama kungekuwa kuna huo uwezekano wa kupata hiyo fedha, ningeenda kuambia viongozi wa Simba, sikieni nyinyi. Mtafukuza makocha 200 hapa. Ila kama kweli mnataka hii Simba ifanikiwe, nipeni muda mimi Steve Barker niwatengenezee Simba mpya, mradi mpya. Kwa sababu wachezaji mlokuwa nao wengi ni average ambao kiuhalisia ukiangalia wanahitaji muda kuweza kuwafanya nini? Kuweza kuwaunganisha. Kwa kwangu mimi nafikiri leo ni assignment tosha ya Steve Barker kujua ni aina gani ya kikosi walichokuwa nacho Simba. Na Simba wanapaswa kujua, mashabiki wa Simba wanapaswa kujua kufungwa mechi mbili za klabu bingwa barani Afrika alikuwa kosa la kocha. Kocha kuna muda alikuwa anaanzisha washambuliaji wanakosa magoli kama 200. Haya, leo kocha hayupo, kaja Steve Barker kamwanzisha Jonathan Sowah mwanzo mwisho. Lakini kama haitoshi pia kaleta na Baraka Mwangosi. Sisi mshambuliaji Baraka Mwangosi. Lakini kama haitoshi pia kaingiza na nani, na Steve Desse Mukwala. Washambuliaji wote watatu. Haya, goli liko wapi? Mwalimu alikuwa anajaribu kufanya utundu utundu Dimitar Pantev kuweza kupata at least magoli. Simba walikuwa wanatengeneza chances kibao. Lakini leo ulikuwa ukiangalia Simba, si wanacheza na mshambuliaji. Wanatengeneza wapi nafasi Simba Sports Club? Ulikuwa uoni zile nafasi clear chances ambazo walikuwa wanatengeneza hapa katikati, zile nafasi za wazi ulikuwa uoni. Kwa hiyo sometimes mashabiki hawapaswi kutia pressure viongozi. Mwisho wa siku hao viongozi wenyewe kwa sababu wanatoka kwa hao mashabiki na wenyewe wanaingia mkenge kwa sababu hawana watu wa ufundi, sijui wakurugenzi wa ufundi hawana na kadhalika. Mwisho wa siku wanafanya maamuzi ambayo yanawagharimu. Kwa kwangu mimi nafikiri leo ulikuwa ni mtihani na kilikuwa ni kipimo sahihi kwa mwalimu Steve Barker kujua ni aina gani ya kikosi ambacho amekirithi, ni aina gani ya kikosi ambacho ataenda kucheza nacho mchezo wa kwanza dhidi ya Esperance de Tunis Januari hii 24. Hasa fikiria Simba wanaenda Tunisia na kikosi kama hichi, Joshua Mutale Budo, mbele mshambuliaji Baraka Mwangosi.
Yule mtakibu.
Hamtaki ndo la Simba.
Pengine Kabwe,
Baraka Mwangosi. Sasa tuongee ukweli. Kikosi hichi unaona jinsi ambavyo walivyocheza Simba, wanaenda kucheza na Esperance de Tunis tarehe 24. Unamlaumu nini mwalimu? Tukiwaambia ukweli watu wanatutukana. Lakini honestly speaking, Kuna muda inabidi uache walimu wafanye kazi yao, wawatengenezee hiyo miradi, kwa sababu Simba hawawezi kusajili mchezaji wa bilioni 5, Simba hawawezi kusajili mchezaji wa bilioni 10, ni uongo. Simba hawawezi kusajili mchezaji wa bilioni 1, ni uongo. Simba wanasajili wachezaji average ambao wanahitaji kocha wa mradi ambaye anaweza kawaunganisha. Sasa leo ni somo, inabidi wamuache Steve Barker awatengenezee timu. Viongozi zao la mashabiki, viongozi wao, viongozi wa Simba wamwache Steve Barker. So walimfukuza Dimitar Pantev kimakosa, wamwache Steve Barker awatengenezee timu, waache ujanja ujanja. Tanzania hakuna klabu ambayo inaweza ikachukua mchezaji mmoja moja kwa moja akaingia kwenye kikosi akamridhisha kocha. Mimi nakataa, never ever. Huo ndio uhalisia.
Lakini wenyewe wanaamini wana kikosi bora zaidi kwa maana wachezaji ambao wamewasajili.
Mimi na wewe tumeshuhudia mechi. Nimekutajia hapa Azam FC walikuwa na wakina Rafael Kibeko, Twaribu Nur, beki hiyo, beki ya Lameck Lawi. Simba Sports Club mbele Jonathan Sowah, Steve Desse Mukwala. Simba Elie Mpanzu Kibisawala amemalizwa uroto, hamna kitu kwenye magoti. Yaani ameendelea kuwa mchezaji machachari kuliko kuwa hatari. Sio vizuri. Hajafika kwenye ile level ambayo mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanawishi siku moja kumuona mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini kama haitoshi pia huyo Jonathan Sowah ambaye alotoka msimu uliopita Singida Black Stars mpaka hivi sasa ukimwangalia bado hakupi huo ubora. Wanaenda kukutana na Azam FC ambayo imechanganyika vijana na kidogo wachezaji ambao ni senior. Sasa kama Himid Mao Mkami anaenda kulikamata dimba, wewe umeenda kumsajili mtu kama Alassane Kante mzito kama uji, umeona, na bado anashindwa kukamata dimba. Kaka, unaweza vipi kutoboa? Wasiwadanganye. Narudia tena, mimi nimekuwa mstari wa mbele kuambia mashabiki wa Simba na wapenda mpira wote Tanzania kwamba asitokee mtu akawadanganya kwamba Simba ina wachezaji bora ambao wana uwezo wa kuutikisa mpira wa Afrika. Ni uongo. Ni uongo. Wachezaji waliokuwa nao Simba ni wa kawaida ambao quality yao wanaweza wakaenda wakakompiti kwenye level fulani. Sasa kama kweli Simba na viongozi wa Simba wanahitaji kukompiti kwenye hiyo level kubwa, basi waingie sokoni hivi sasa kumsupport Steve Barker. Waingie sokoni, waende wakasajili wachezaji ambao wana hiyo quality kubwa kuweza kucompete kwenye hiyo level. Lakini kwa kutegemea hawa wachezaji wakina Joshua Mutale, sijui wakina Jean Charles Ahoua, wakina Elie Mpanzu, fullback David Kameta Duchu, kaka mimi nakuhakikishia watafukuza kila kocha.
Lakini kwa sasa Kabwe wanawezaje kufanya hivyo sasa? Na dirisha dogo wachezaji ni wachache ambao wanaweza wakaingia.
Mpira wetu wa Afrika unaweza ukasajili hata wachezaji 10 dirisha dogo na bado ukafanya vizuri. Mpira wetu wa Afrika unaweza ukasajili hata wachezaji hata na bado ukafanya vizuri. Sio vizuri?
Wewe msimamo wako ni kwamba wachezaji waliopo Simba hawatoshi
kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji. Na kutajia Joshua Mutale alipofika hawezi kuwa hapa Simba kitu kingine kipya.
Mpanzu
Unaweza ukampa muda, inawezekana labda ni form imetetereka. Simula vizuri. Nani mwingine? Jean Charles Ahoua. Narudia tena, pale alipofika Jean Charles Ahoua hawezi kufanya maajabu yoyote ambayo labda wanasimba wanasubiri ayafanye, labda atakuwa Chama. Ni uongo. Mimi nimezungumza mara kibao. Simula vizuri. Nani mwingine?
Nabi Kamara anacheza pia maeneo haya.
Nabi Kamara talented player.
Kante.
Yaani Kante ni bora aanze Semfuko Chazi kuliko Alassane Kante.
Alassane Kante huyu wa mzee wa super pass.
Narudia tena, kwa namna ambavyo alivyokuwa mzito, kuna muda pasi zake zinapotea kirahisi. Ni bora aanze Semfuko Chazi kwenye eneo la kiungo. Kuna muda alipoingia Semfuko Chazi kwenye eneo la kiungo, alipocheza na Nabi Kamara, angalau kaona kiungo cha Simba kimefanya nini, kimetulia. Lakini akianza Alassane Kante kwenye eneo la kiungo, unaona kabisa Simba ni nzito, haipushi mashambulizi. Sasa yupo Alassane Kante, alafu yupo mtu mmoja anaitwa Shamu Karabwa. Shamu Karabwe. Shamu Karabu. Mzito.
Hapa na hapa footless yake mbovu. Sio vizuri. Ni ngumu kuweza kutoboa kwa staili hiyo. Simba wanahitaji wachezaji ambao wana uwezo wa kuishi kwenye yale matarajio ambayo wao wanayafikiria. Kama hawataki, inabidi wamwache kocha huyu Steve Barker kwa sababu ni kocha wa mradi. Nishawaambia Steve Barker ni kocha wa mradi ambaye anahitaji muda kuweza kuifanya Simba ikawa kama timu kwenda next level, kwa sababu wachezaji waliokuwa nao ni wa level ya kati, sio wachezaji ambao wana hiyo quality kubwa ya kuweza kuitikisa Afrika. Ni uongo. Na ndio maana unaona wanaishi kwenye matarajio makubwa, lakini uhalisia unawakataa. Na ndio maana mimi nilikataa. Kwa nini unamfukuza huyu nani Dimitri Pantev? Kwa nini unamfukuza? Mbona anafanya kazi nzuri, wamuongezee watu. Kwa mfano kama Dimitri Pantev angekuwepo, alafu Januari hii wangemuongezea watu, sio vizuri, wangekuwa hawajapiga hatua tano nyuma. Lakini hivi sasa kaja Steve Barker na yeye kaona atataka tu wamuongezee nini? Wamuongezee watu, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji mimi naamini baada ya mechi ya leo, baada ya hili kombe la Mapinduzi, kuna baadhi ya watu Steve Barker atawapiga panga kama vile sijui anakata nini.
Pengine tuzungumzie pia kwa upande wa Elie Mpanzu. Tumeona tangu msimu uanze watu kadri wanavyozidi kusema huenda wakamwona Mpanzu walimzoea, bado mpaka mechi za Mapinduzi anakuwa ni yule yule.
Yeah, true. Elie Mpanzu inawezekana kama kuna vitu kama vitatu hivi inawezekana vikawa vinamchanganya. Anaathirika moja labda na mabadiliko ya makocha ambayo yametokea hivi sasa Simba, sio vizuri eh? Kwa sababu alianza Fadlu Davids, umeona eh? Akaingia vizuri akaanza kuonyesha performance nzuri. Lakini baadaye ameondoka Fadlu Davids. Hapa katikati akaja kwenye mechi moja akasimamia Medi Morocco. Hapa katikati akaja akaingia Dimitri Pantev, kaondoka, kaja Steve Barker. Sio vizuri. Sometimes pia mchezaji huwa anapitia kipindi kigumu kukiwa kuna mabadiliko ya makocha au kuna vitu ambavyo vinamtatiza nje ya uwanja Elie Mpanzu Kibisawala, na labda inawezekana mapenzi, starehe, sio vizuri, inawezekana labda vinamtatiza hivyo vitu, au inawezekana form kwa kipindi hichi imefanya nini, imedrop, imeshuka. Sasa anahitaji huyo kocha ambaye anaweza akamshika sikio akamwambia Elie Mpanzu Kibisawala, we daraja lako ni hili hapa, rudi hapa ndio unaweza ukafanikiwa zaidi. So mimi nikimwangalia na kipaji, ila inawezekana hayo mambo ambayo nimeyataja hapo ndio yanasababisha afanye nini, ashuke. Lakini kipaji anacho Elie Mpanzu, na kama timu itatulia itaseto vizuri, mimi naamini ana uwezo wa kuleta hatari zaidi. Yaani ndio nikiangalia Simba hii, mchezaji ambaye ana kitu cha ziada zaidi ni Elie Mpanzu na Mohamed Bajaber. Yaani hao ndio wachezaji ambao wana kitu cha ziada. Yaani wanaweza kukupa kitu cha ziada zaidi pale kwenye kiungo cha ushambuliaji. Ukija kwenye eneo la katikati mwa uwanja ni Nabi Kamara na bwana mdogo Semfuko Charles. Umeona hao wachezaji? Hao wachezaji wanaweza wakakupa kitu tofauti kabisa kwa sababu ya IQ yao ni kubwa ya mpira. Tofauti na wachezaji wengi ambao wako pale mbele pale kuanzia kwenye kiungo cha chini mpaka kuja kwenye kiungo kile cha ushambuliaji. Uoni.
Kama pengine tuzungumzie pia mchezo ulikuwa ni miongoni mwa mchezo ambao una kufikana kwingi, kwa maana ya kwamba rafu zilikuwa ni nyingi sana, lakini sivyo bahati, kadi nyekundu imekwenda kwa bwana mdogo Duchu ambaye ni mrithi wa Shomari Kapombe.
Kwanza bwana mdogo Duchu amefanya utoto sana. Kulikuwa kuna haja yoyote ya kuacha timu yake ibaki nusu, kwa sababu panic alienda kuifanya kumsukuma mwamuzi. Kwanza mwamuzi alifanya sahihi kabisa kumlima kadi ya njano, piga kadi nyekundu ya pili, toka nje, kwa sababu ulikuwa ni utovu wa nidhamu. Lakini pili.